Yes, mtazamaji wa Manara TV, a new star is born. Bwana, kama unavyojua siku hizi ili mchezaji uwe bora, uwe imara na kuja kuwa mtu mkubwa kabisa katika maendeleo ya soka, special katika nchi yetu ya Tanzania, ni lazima uanzie utotoni. Na utotoni unaanzia vipi ili kufikia malengo yako? Tunajua support zinaanza vipi, lakini leo hii bwana, nimefunga safari kuja mpaka hapa Fountain Gate kukuonesha kipaji kipya kabisa baada ya miaka ya baadaye hivi huenda akaja kuwa star mkubwa kabisa kutoka katika nchi yetu ya Tanzania na kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, pengine hata nje ya mipaka ya Afrika kwa ujumla. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Hebu tia uzito hapa. Fresh.
Fresh.
Nimeona una dribble sana.
Eh.
Unaitwa nani?
Idi.
Idi nani?
Omari.
Idi Omari. Una miaka mingapi sasa hivi?
8.
8. Idi Omari, unatumia mguu gani kwanza? Kushoto au kulia?
Kushoto.
Kushoto. Una train sehemu gani Idi?
Fountain Gate.
Fountain Gate. Mwalimu wako ni nani?
Kochi Dosa.
Kochi?
Dosa.
Kochi Dosa huwa anakuasa nini sana kwenye mazoezi? Huwa anakuambia nini? Kwamba unatakiwa ufanyeje ili kuja kuwa mchezaji mzuri?
Uwe na discipline.
Uwe na discipline. Unatumia mguu wa kushoto. Mchezaji wako ambaye unamwangalia kama kinara, kama favorite, ambaye ungetamani baadaye kuja kuwa kama yeye ni nani?
Mbappe.
Mbappe. Kwa nini Mbappe? Kwa nini Mbappe? Kuna Cristiano, kuna Rashford, kuna wachezaji wengi sana, lakini kwa nini wewe umemchagua Mbappe?
Ana discipline.
Ana discipline. Tumesikia bwana umepata nafasi ya kwenda Spain. Hebu tuambie unaenda Spain kufanya nini ili?
Training.
Kutrain. Na kina nani?
Elite.
Ah?
Elite.
Tumesikia bwana unaenda Spain, unaenda kutrain na Valencia pale, unaenda kutrain na Global Soccer. Wewe unajisikiaje kuwa miongoni mwa watoto wadogo kabisa kupata nafasi ya kwenda kufanya mambo makubwa?
Vizuri.
Vizuri. Na wazazi wako wanakusupport vipi?
Vizuri.
Vizuri. Unawaahidi nini wazazi pamoja na walimu ambao wanakusimamia? Una chochote labda cha kuambia wazazi? Waambie neno moja.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Basi mimi pamoja na Watanzania tunakutakia kila la heri. Tunaamini hauendi kutuangusha, au sio? Au wewe unaambiaje Watanzania?
Siendi kuangusha.
Hauendi?
Kuangusha.
Kila la heri basi.
Aya.
Bwana, huyo ni Idi ambaye pengine ungeweza kujiuliza, kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 9 ambaye amepata nafasi ya kuelekea Spain Valencia kushiriki majaribio ambayo atachukua takriban wiki 2 kabisa kumwangalia kama ana nafasi ya kufanya vizuri na kusalia katika viunga hivyo vya Spain ama bado umri unamruhusu kufanya mambo makubwa kabisa. Yupo pia kocha wake ambaye mwalimu anayemsimamia kwa mambo mengi sana. Bwana Idi, wewe umefanya kazi kubwa, sasa nenda zako kapumzike. Au sio?
Aya.
Yes, mwalimu karibu sana. Nataka tupige kidogo story na mwalimu ili atuambie mengi sana kuhusiana na Idi. Unajua uoga kidogo ulitawala, lakini kwa vile mwalimu yupo hapa atatuambia machache kuhusiana na bwana Idi. Vipi maendeleo yake so far? Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naona umechoka, kelele zilikuwa nyingi, kushoto, kulia.
Kawaida, si unajua training watoto wadogo wanahitaji sauti muda mrefu waongozi uwanjani.
Kawaida. Ndio. Hivi mwalimu kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdalla Yusuf Matuba. Yeah.
Bwana Abdalla, utofauti gani sana na ugumu unaopata pindi unafundisha vijana wadogo kuanzia miaka 10 kushuka chini na at least wale 15 kwenda juu?
Actually ugumu unakuwepo na tofauti ni kubwa kwa sababu unavyotrain watoto kuanzia kama huyu Mataka ni miaka 8. Ina maana ni mdogo. Kwa hiyo hata namna yake ya kumuongoza muda mwingi anahitaji concentration kubwa. Kwanza hahitaji mazoezi hayo ambao unafikiria kuanzia miaka uliotaja 17, 19. Huyu mtoto mdogo anahitaji muda mwingi acheze mpira ili aweze kujua ubora wake. Kuna swali ulimuuliza anatumia mguu gani, ni mguu wa kushoto. Ina maana inahitaji pia umakini wa kumfuatilia mtoto aweze kujua position gani anaweza kukaa, ni mguu upi ambao kwake rafiki, kama hivyo sema mguu wa kushoto. Actually kwenye football tunasema mguu wa kushoto pia ni faida. Kama hapo ushaona anatumia mguu wa kushoto, ina maana ni faida kwake na faida kwa mwalimu na walimu Wake wengine ambao atampokea huko baadaye, kwa sababu tunaamini mguu wa kushoto ni miongoni mwa miguu ambayo inahitajika sana katika mpira wetu wa kisasa.
Lakini swali langu lingine ni kwamba imekuwa tofauti kidogo kupata wachezaji ambao wanaichezea timu yetu ya taifa. Bado ni kijana mdogo sana na ana safari ndefu. Katika umri huu anapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio nje ya nchi, nje ya Afrika, especially kwenye nchi ambayo mpira umetawala sana, Spain. Wewe kama mwalimu, nini hasa unajivunia kwanza, na la pili unafikiri safari yako unaiona wapi?
Kwanza kikweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho ametupa, na of course mchezaji wangu au mdogo wetu amekuwa na bahati na mwenye juhudi, kwa sababu yeye anaondoka ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza alikuja alikuwa na Magnet, tulikutana naye airport pale. So baada ya kwenda alifanikiwa kufanya vizuri kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao walicheza vizuri, na nakumbuka kwenye ile academy ambao alienda mara ya kwanza aliweza kutokea mpaka kwenye majarada yao kama miongoni mwa wachezaji bora. So ilikuwa ni miongoni mwa fursa yeye ambao leo mara ya pili hivi karibuni anaondoka tena, means asingefanya vizuri asingeweza kurudi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwa hapa alipofikia, na nina imani kubwa huko mbeleni atakuja kuisaidia nchi yetu na atafika mbali panapo majaliwa inshallah, Mwenyezi Mungu akimsaidia.
Wewe kama mwalimu unajivunia nini kuwa mtu muhimu sana katika safari ya kijana?
Of course najivunia sana kwa sababu ni bahati. Mwalimu yote anapenda kuona mchezaji wake anafanikiwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. So kwangu mimi anaweza kuwa labda mchezaji wa kwanza kwa umri mdogo kwanza kutrain naye. Asilimia kubwa tunaanza na wachezaji walikuwa na miaka 15, 17, lakini huyu nimeanza naye tangu akiwa mdogo, akiwa na miaka kama 6. So tuna miaka kama miwili tunamebahatika kwenda Spain for training, na mara kwanza alienda kwa ajili ya clinic, bahati. Lakini pongezi kubwa nadhani alituwezesha kufikia hapa. Ujue football inahitaji investment, especially kwa watoto wadogo kama, kwa sababu anahitaji kusoma, anahitaji apate vifaa kwa wakati, apate kubalansiwa muda wake, kwa sababu tuna wazazi wa roho bora nyuma yetu, wazazi ambao wanatusimamia vizuri. Kwa kila kitu ambacho kinahitajika kinapatikana kwa wakati. Kwa mfano distance ya kutoka nyumbani mpaka hapa kituoni kuja kutrain ni mbali na anahitajika kwenda shule. So unaweza kuona jinsi gani wazazi walivyothamini kipaji chake, wakaamua kuinvest kwa ule udogo wake na uchocho wake, tukaamua kumpa muda wetu, na of course inatulipa kama hivi tunaona mafanikio madogo yanayokuja, kwa hiyo tunaamini. So to me I feel proud, lakini pongezi kubwa nadhani kwa wazazi ambao wanakuwepo nyuma, wanatusupport sana na wanampa nguvu kubwa. Kama ulivyosema, kesho kutwa anategemea kwenda Spain. So it's all about investment, ni a lot of money na muda unahitajika. Pia anaenda nchi za watu, means usimamizi ni mkubwa kwake. Kwa hayo yote bila sio mwalimu tu na yeye haviwezi vikafanikiwa. Means kuna watu ambao nyuma wanatusupport, ambao wakiwepo wazazi na watu wengine binafsi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru wazazi wake, na pia tunaomba kwa wazazi wengine, watoto wao wanapoonyesha kwamba wana kipaji fulani, basi wajitahidi kujitoa na kujisimamia. Especially Tanzania, watoto wengi sana wana vipaji lakini ni mitaani. So kwenda kuchukua vile vipaji na kwenda kuvisafisha kuonekana kama gold fulani ambayo inaweza tukaitumia inakuwa changamoto. Hata wewe mwenyewe you can see sasa hivi timu ya taifa tuna struggle kufuata wachezaji nje ya nchi, wanakuja hivyo, tunajaribu akina Kawawa, lakini hata hapa nyumbani tuna wachezaji wengi tu, lakini namna sasa ya kuandaa wachezaji wakiwa kwenye umri mdogo au umri sahihi wa mpira tunapata changamoto. So inavyotokea kwa wazazi kama hawa akina Mataka, tunavyopata vipaji kama hivi akina Mataka, ni vizuri tukavishikilia, tukavisupport. And nowadays tunaona hata kwenye nchi yetu mpira unakuwa, wawekezaji wanakuwa wengi, itatusaidia kwa namna moja au nyingine. So kwa upande wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru kijana wetu kwa hapa alipofika, na imani Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Nikushukuru sana.
Na nashukuru sana.
Yes, ni kushukuru sana mtazamaji wa Manara TV. Leo tumefika kukupa taarifa ya kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 8 kuelekea Spain kwa ajili ya majaribio for almost 2 weeks. Kijana ambaye anajulikana kwa jina la Mataka. Then we'll get back again after almost 3 weeks, kurudi hapa tujue maendeleo ya kijana Mataka ni nini. Spain wamesemaje kuhusiana na kiwango chake, na yeye mwalimu pengine nini hasa ataongeza, nini hasa atapunguza ili aendelee kudevelop, aendelee kujenga vijana zaidi ya 10, zaidi ya 20 kama Mataka. Jina langu ni Pablo Almas, hii ni Manara TV. We enjoy the vibe.